Ni katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino tukishuhudia zoezi zima la uzinduzi wa filamu ya mwaka wa tatu walio specialize broadcasting. Mbele yako nipo na mmoja wa wanafunzi wa mwaka wa tatu ambaye anaitwa Rashid Mlawa. Yeye ni director pia wa moja ya filamu ambayo inazinduliwa leo. Tupo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu juu ya mwenendo mzima wa zoezi hili, lakini pia maandalizi yalikuwaje na vitu vingine kama hivyo hapo. Habari yako mzee?
Njema sana.
Bana, hongereni sana kwa filamu nzuri ambazo mmeweza kuziandaa na mmeweza kuzizindua siku ya leo.
Nashukuru sana, asante sana.
No, labda ningependa kujua kutoka kwako wewe kama director, lakini kama member wa class ambayo mnazindua filamu hii, imewagharimu muda gani hasa kuweza kukamilisha zoezi zima la maandalizi ya filamu yetu?
Ya, kwa muda, kwa days ni almost wiki 3 tumezitumia kwa ajili ya kuandaa filamu hizi tatu, lakini kwa siku tulikuwa tukitumia mara nyingine almost siku nzima. Ya, haikuwa kazi rahisi kuifanya. Ukiangalia hivi ndio utaiona kazi rahisi, lakini ukienda in practical ni kazi ngumu kidogo kuifanya. Ina changamoto kama unavyofahamu. Leo huyu hayupo, location uliokubaliana nayo haipo na vitu kama hivyo. Lakini well, Mungu amejalia tumekamilisha jambo letu, alhamdulillah.
Sawa. Lakini pia wewe kama director wa filamu yenu ambayo inaitwa Unwritten Certificate, si ndio? Lakini wewe kama director, ni elimu ambayo umeipata hapa chuoni au ulikuwa na ujuzi umekuja nao, umekuja kuongeza kwa namna moja ama nyingine?
Kuwa director, sikuwahi kuwa director wa filamu yoyote ile. Ni hapa, ila kuigiza niliwahi kuigiza before katika hiki chuo. Kwa hiyo nimepata experience mpya kwamba naweza kuwaongoza watu katika filamu, nimedirect. Though changamoto zipo kwenye kazi yoyote, hazikosekani changamoto, lakini nashukuru timu imeonyesha ushirikiano juu yangu, nimeonyesha ushirikiano juu yao, kazi imeenda poa.
Kwa kazi hii labda wewe shukrani zako za dhati kabisa ungeweza kuzielekeza kwa nani hasa kwa kukamilisha filamu yenu ya Unwritten Certificate?
Moja, namshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndo mweza wa yote, katujalia uhai mpaka kufikia hapa. Lakini nishukuru timu yangu. Timu ilikuwa na ushirikiano mkubwa sana, tumefanya kwa kushirikiana. Nimshukuru producer mkuu, executive producer Mr. Nuru Hassan Chuo. Nampa maua yake, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Amefanya kazi kubwa sana. Hili ni zao la kazi, hard working. Yaani hizi filamu ni zao la hard working, passion, ni zao la vitu vingi sana mpaka kufikia hapa. Lakini vile vile nishukuru St. Augustine University of Tanzania, nikianzia na I mean Saut TV yenyewe, Saut FM, wote wametoa mchango mkubwa sana. Kuna watu wametusaidia, kuna mtu anaitwa Ino Mazulia ametusaidia, tumepata pale location sehemu yake na yeye pia amecheza. Kuna dada anaitwa Faith Mawere, nampongeza pia na yeye ameonyesha mchango wake. Na wapongeza na kuwashukuru vile vile wanafunzi wanaosoma public relation mwaka wa tatu ambao tuko nao darasa moja ila specialization tofauti, wamejitoa kwa kweli, kwa sababu chuo kuna ratiba tofauti tofauti, na ukikumbuka tumetofautiana specialization. Wao wana muda wao wa kuwa free na sisi tuna muda wetu wa kuwa free, lakini tulikuwa tunawaomba hadi muda wao ambao hawako free, wanaacha mambo yao wanakuja tuna shoot. Kwa hiyo nawapongeza na kuwashukuru wote.
Sawa sawa. Lakini pia elimu hii ambayo umeipata sasa ya masuala mazima ya filamu imeweza kukujenga vipi wewe kama kijana ambaye unatarajia kwa namna moja ama nyingine kuendeleza maisha yako ya kila siku? Je, ujuzi huu umekujenga vipi hasa?
Kwanza kuna swala la kujua kipaji chako. Unaweza ukawa una kipaji lakini usikijue. Mimi ninachoshukuru naweza nikaendeleza kipaji changu hiki ili kupambana na changamoto ya ajira ambayo inaikumba taifa letu hili la Tanzania. Lakini vile vile mimi kama mwanafunzi wa mwaka tatu imenipa uwezo kuona kwamba kumbe naweza. Kumbe kuna kitu pia nacho nilikuwa sikijui hapo awali. Kwa hiyo binafsi yangu nitakichukulia userious, nikifanye kuanzia kipaji cha kuigiza na kipaji cha kudirect. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kuanzia hapo sasa nitaanza kufanya hatua kwa hatua mpaka kumaliza kufikia ndoto zangu.
Kwa uchache sana, neno moja kwa mtu ambaye anakutazama, lakini kwa wanafunzi wenzio wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino ni nini hasa?
Ya, kwa uchache sana naweza nikasema kwamba kwa anayenitazama, when the roots are deep there is no reason to fear the wind. Hii maana yake ni kwamba mizizi ya mti kama imeenda chini sana, hauna sababu mti kuhofia upepo. Nini maana yangu? Kama unajitambua, kama unafahamu, Aidha umekata tamaa, hufahamu cha kufanya katika ndoto zako za kielimu, za utafutaji, hakuna sababu ya kukata tamaa. Wewe ni mtu ambaye unapambana na una kitu ndani yako. Kwa hiyo pambana, chakalika, fanya kazi usiku na mchana. Mwenyezi Mungu amtupi mja wake, hasa anayepambana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.